Hello, what's up? This is exclusive interview kutoka Global TV. I go by the name Juju Dafra. Baada ya shamla shamla za Pasaka kwenda pale na kula na kufurahia na kuenjoy, tumerudi tena kazini. As the president of the country says, hapa kazi tu. Na kwenye exclusive interview ya leo niko na wakali wawili kutoka 2+54 na 2+55. Hapa namzungumzia female rapper Rosa Ree pamoja na Timmy Tdat. So guys, how are you?
We're good.
How are you?
Niko sawa.
How is Tanzania treating you, by the way?
Fresh sana.
Kabisa kabisa.
Sana.
Which language do you prefer most? Kiswahili ama Kiingereza?
Twende wewe tu.
Twende tu, okay. Wasanii hawa juzi kati tarehe 2 mwezi wa 4 walitoa kolabo yao inayokwenda kwa jina la Kipopo, ambapo kolabo hii ilizua maswali fulani hivi kutoka kwa fans wao na hata watu ambao hawawafuatilii, lakini kutokana na nyimbo hiyo waliweza kuzua maswali kadha wa kadha wakisema kwamba eti Timmy ametoka Kenya akaelekea Kilimanjaro kwa kina Rosa Ree kwenda kutoa posa and like the dating something like that. And oh, mbona mmecheka? Looks like there is something behind the doors. Would you please explain?
Wanawake kwanza.
Well, okay, ladies first.
Yeah, ladies first.
Amesema wanawake kwanza.
Oh yeah. Well, unajua pale ambapo watu wanafanya kazi alafu kidogo hayo mambo hayawekagi wazi. People can assume many things. But as you guys can obviously see, we have a good bond and pia tunafanya kazi. Kazi ndo inakuja first. Of course we are very, very close and we're good friends and mambo mengine you never know kwa baadaye.
Oh, yeah, atajisumbukia.
Yeah.
So you guys have a better chemistry.
Yeah, well, ni kitu ambacho kinaweza kikaonekana kupitia kazi ambazo tunafanya. Mziki ni vibe.
Sure.
Music is from the soul, ni emotion ambayo huwezi ukaificha au ukaforce. Ni kitu ambacho you need to go with the vibe, the mood that you have with someone. Mi nikiwa sina vibe nzuri na mtu siwezi nikafanya naye kazi. So basically, we have a good bond and that's why it's so easy for us to work together.
Wow, that's really cool. Anything to add upon what she just said?
We have a nice chemistry and it's working out. People are loving it. Vitu vingine baadaye.
Yeah, I also love it kwa sababu from that video Kipopo. Alafu juzi pia mmetoa this song, remix song ya Asante Baba.
Yeah.
Guys, trust me. Ha! Let me just end here kwa sababu fans, I know they have something to say. Wanaweza wakaongea vya kwao. What's the reason behind yenyewe kutoa ile video? Maana ile sio kali, ile ni moto. Like you guys have been doing this kind of styles, like there's a time you do your tongue and all that, catching the waist and all that. Don't you guys date? Don't you have a girlfriend? Probably she might be jealous of that.
No, first of all, I think kama girlfriend yupo ana understand kwamba ile ni kazi, because unajua mkiangalia video huwezi una assume kwamba watu wako peke yao kwa ile room. Sasa hii tunafanya interview hapa, lakini kuna watu wengi sana nyuma ya kamera wanafanikisha vitu, unanipata? So ile tu director akisema wewe ni aje, weka shingo vizuri, ulimi hapo, unafuata tu because sasa director ashasema, unafanyaje sasa?
Oh, so that's from your director. Okay, mmetoa ngoma mbili. Aliyekuwa anawasimamia, like speaking of producers and directors, ni mmoja ama ni madirector na maproducer tofauti kwenye hizo ngoma mbili?
Yeah, obviously ni tofauti.
Remix ya Asante Baba na
Ni watu tofauti ambao wamesimamia hizo kazi. Asante Baba ni ngoma ambayo nilikuwa nisha release lakini nikashindwa ku release video yake kwa sababu ya mbalimbali. Tulikuwa na misiba as a country. We had misiba that time, na besides that we also did the video alafu director kama akazingua hivi kidogo, kwa hiyo we couldn't release it because of standards. So afterwards tulivyofanya Kipopo with Timmy, it only felt the mood and the vibe like ni kitu ambacho we hadn't planned kwamba Timmy, naomba siku moja tufanye remix. No, we were just at the studio doing other things. Tulikuwa tunamalizia Kipopo and then we were like, why don't we do a Asante Baba remix? And we did it. And after that we did the video with Trey, and after the video here we are.
So from the video Kipopo, nani alimwanza mwenzake akaona kama like, guys, we can do something, like Rosa Ree, we can do something, Timmy, we can do something. Who started following the other?
I did.
Like who approached? Wow, that's really cool.
Mimi,
What did you see from her? What made you so interested?
yeah, first of all, ile kitu ilinibamba sana ni Kuma, eh? Ye ni go-getter, unajua, alafu before ni realize kwamba kuna any other female artist in Tanzania, yeye ndo namcheki sana sana, like as in vitu, alafu unajua kama across the borders, kama unaweza realize mtu kwa nini nyingine, then inamaanisha kuna vitu vingi ambazo anafanya zaidi ya ile 3 minutes unaonaga kwa TV ama unasikiza kwa radio, unaona?
Oh, you admire her work. Yeah, sure.
And then vile nilikuwa na hiyo idea, I was looking for someone ambaye mi na feel ni kama niko na hiyo idea, niko na hiyo beat, niko na everything, but I feel like it's 80%. Lazima ikuwe ni 100% niweze kuipakulia watu, unanipata, kwa watu wangu. And then watu wangu pia na feel hata kama we ni msee wa kupika, lazima huwezi kuwa unafanyia watu vitu the same. Lazima leo nawapatia ingredient fulani. So Rosa Ree, I look at her as an ingredient ambayo nikimweka kwa hii dish, nikisavia watu itakuwa hatari.
Man, Rosa Ree, how do you feel with the compliment?
I'm a dish right now.
I wish I were you right now.
Wow.
So keep on talking, sorry.
Kwa hiyo context, unajua, so nikaangalia pia ma qualities zingine kwamba ni vile tu nilikuwa nimesema tagline go getter, msee mwenye ako na njaa na mimi mwenyewe nina ubao, so yani tukashikana hivi tunaweza isukuma vihatari. Then I reached out, she didn't waste time, hatukukawia sana, tukafanya mambo yetu na ndio hii hapa imetuleta hapa Global.
Wow, that's really cool. Kwa kweli imewaleta hapa Global. The songs are so nice, perfect. Kuanzia video, kuanzia the way you guys sing, the way you guys yani roll on the camera and all that, you did it great.
Thank you.
Okay, anyways, Timmy, I have something to ask you. Apart from Rosa Ree, she's from Tanzania, right?
Yeah.
Ni msanii gani mwingine wa kike ambaye anakuvutia ambapo in one way or another unaweza kufikiria kufanya naye ngoma yoyote ile? Like any idea or like do you have anyone on your mind, like apart from admiring Rosa Ree? Kuna mwingine ambaye ana rotate kwenye kichwa chako?
Beyonce.
No, I say Tanzania. Come on.
Oh. Huku Tanzania si nisikia kuna mwingine anaitwa Beyonce ama yupo?
I don't know about her. I can't say.
Yeah, I think kuna naweza sema nani? Ruby ana vocal hatari.
Ruby. Okay.
Ruby ana vocal hatari. Kuna Christina Shusho.
Really? Gospel?
Christina Shusho. Kuna nani mwingine? I think hao wawili.
How really? Okay.
Jide, legendary, Lady JD, noma sana, yeah.
Lady JD, Lady JD. Okay, that's really cool. So you can do unaweza ukafanya collab na mtu ambaye not a rapper like Rosa Ree, like anaimba R&B and other kind of songs like slow music.
Mi naweza nikaimba mpaka na msee anaimba sijui nini, unajua ina depend na vibe, alafu kama tunaingiana basi ndo kabisa, because kama vibe imekubali, just like she said, it's all about the vibe, yes.
Chemistry.
So vibe ikikubali inamaanisha kuna mtu kama wewe ama watu kama wewe ambao ni asilimia fulani wako hapo hivyo nje wenye wanabambika na vibe hiyo, hamwezi tu kwa mmebambika nayo. So mkiifanya kuna watu fulani wanaweza kuwa wana come through. So mimi naweza fanya kazi na mtu yoyote, na kwanza in fact naweza fanya kazi na mtu ambaye anafanya kitu kingine tofauti ndio nipatie feel different as an artist.
Yeah.
Ni poa kukuwa diverse na usikuwe mtu predictable. Hata wewe kama unaweza piga vocal kidogo, unaweza tukafanya, tunaweza jaribu.
Oh. Oh my God, we can try it later. You can hear my voice. I don't think I can sing. All right, Rosa Ree, turning the questions, okay, turning my interview to you. Wewe ni mwanamke wa design gani? Kwa sababu a lot of people have been defining you in different way, probably the way you dress, the way you talk, the way you appear through the cameras and all that.
And well, obviously people will always have perspectives about someone. Lakini mimi ni mtu ambaye nikiweka mind yangu kwenye kitu naifuatilia mpaka inakuwa vile ninavyoitaka. Yani, and I work for it. Sio kwamba you know when you want something, ukiwa unaota alafu ndoto inaishia kwenye ndoto, ndotoni. Ukiamka you don't live that ndoto. You can never get to it. You can never reach where you want to be without working for it. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nikiota kitu, nikiamka nataka niifikie ile ndoto. Na I work to fikia ile ndoto. I don't know if people see that or nini, but that's who I am. I'm passionate about what I do. I love what I do. And yeah, I live every minute to get to where I want to be.
What is the reason beyond your physical appearance? Like, kwa nini hautaki kuwa kama wadada wengine wa kibongo, like dressing like girls and all that?
Sababu mimi ni Rosa Ree. I can't be like other people.
Wow, that's really cool.
I'm being myself. Nilivyo, this is me.
Ndivyo ulivyo.
People need to accept me Kama nilivyo. Always society will have their own perspective about how a woman is supposed to be, or wewe unatakiwa ufanye hivi. That's the same way nilivyoambiwa kwamba natakiwa niimbe, sio nichane. Lakini nikachana na hao hao watu wananiambia kwa hey, noma, kumbe inawezekana. Kwa hiyo hata watu wengine ambao ni wanawake sasa hivi wakija wakichana inakubalika. Kwa sababu gani? Huo uthubutu. Ukiwa hauna uthubutu, unaacha watu wakuambie how to live, how to look, how to dress, how to talk. You'll never be yourself, and you can never be happy when you're not yourself. So I live my life the way I want to live it, the way that makes me happy.
Okay, she lives her life like the way she wants to live it. So would you please tell me your role model? Ni nani ambaye alikuwa akikuinfluence toka ukiwa mdogo mpaka leo hii umesimama kama Rosa Ree na mpaka leo hii umemfanya yeye ndo kioo chako, like you stare at him or her na ukasema, "I want to be there, I want to be that like that kind of a person."
That person I dream to be.
Yeah.
Huyo ndo role model wangu. Yule Rosa Ree ambaye nataka niwe in the future. That's my role model.
So you have not any other person ambaye alikuinfluence?
No. To be honest, there's people ambao unaona qualities zao unasema, "Ah, you know what? I wish to also have that attitude in life." Hata Timmy anani-inspire sana in many things. Kwa sababu ni mtu ambaye he's so hungry and he wants to get there and he's very passionate na kile kitu ambacho anakifanya. So yani watu wengi wanani-inspire. Wewe mwenyewe labda umeni-inspire nilivyoingia hapa. You're so happy and jolly and you know.
Oh. Thank you for the compliment.
So basically I look at different things kutoka kwa watu na vinani inspire, lakini kusema kwamba nina role model mmoja ambaye namwangaliaga nataka niwe kama yeye, kila mtu ana marathon yake in life. I don't know where you woke up this morning. I don't know if you had breakfast, but I cannot start to want to live your life because I don't know your life. I don't know how you get to be who you are. So I want to create my life. I want to create that Rosa Ree that I dream to be.
Oh, I love the way you answer my questions, turning the questions to you. Timmy, familia yako ina mchango gani kwenye mziki wako?
First of all, nashukuru Mungu kwa kunipatia familia ambayo niko nayo. From my mom to my brothers and sisters, they really love what I do. And though at first ilikuwa ni ngumu kidogo because sisi wote tunajua kwamba generation ya nyuma kidogo ilikuwa ni ukianza kuleta mambo za usanii na kani kama we labda msee, it's all about drugs, wadem, noise na hakuna kufocus kwa life, unajua.
Yeah, sure.
So walikam ku understand and they are supporting me from moral support. There was a time nikianza anza, kuna time fulani unaweza kuwa hauna do, unajua, una get, my brother sometimes chips in and makes it happen. So nashukuru sana kuwa na familia kama hiyo.
So they really support you right now. They see your work.
Yeah, 100 they do.
That's really cool. Rosa Ree, what about family too?
Yeah, definitely. They're the people who told me I could actually do it. Kwa sababu, confidence is built. It's not something ambayo, it's something ambayo inaweza ikawa built or dismantled hard. So ni watu ambao wanakuzunguka ni watu ambao wanatakiwa sana wakuboost confidence yako kwa kile kitu ambacho unaamini unaweza ukakifanya. Na familia yangu ndo watu wako front line mpaka leo kwa kunipush na kunionyesha kwamba hey, we ni noma, we ni goddess, unajua. So yeah, I'm very grateful for that.
Well, it feels really good for me. Jamani, trust me. Yani hakuna kitu kizuri kama you're doing something alafu the people who love you or the people that you love, they are always there. Wanakushika mkono, pulling you up and down. Na pale ambapo unaanguka, they are always right beside you. So that really feels so cool. I could even feel it, even the way you guys spoke. Okay, mmetoa kolabo ya kwanza, mkaja mkatoa remix ya kolabo ya pili. Do you have another song in mind or like labda kitu kingine chochote ambacho tunakitegemea kutoka kwenu? Na and apart from that, naongeza pia, mnataka tu muwe Timmy na Rosa Ree ama kuna someone behind, labda kama tunaweza mkaongeza mtu wa tatu, like the third person, au chemistry yenu mnataka tu hiyo hiyo wawili?
Tunaongeza vipi kwanza?
Kwanza kabisa tuanzie
Anaongeza wapi?
Mbona mnakuwa wachoyo?
hapo.
Oh, ladies first, let her answer.
Naomba nianze nijibu swali ya pili, atajibu ya kwanza.
Okay. Okay.
Kwanza sisi sio kundi, tuanze hapo. Timmy na Rosa Ree ni wasanii ambao ni independent artists. Yeye ana game yake, mimi na game yangu. We met, we We had good chemistry na tumeleta kazi ambazo ni noma.
Yeah, sure.
But sisi sio kundi useme labda tuna ni Timmy na Rosa Ree na bendi yao au nini, no. But obviously projects za future ni vitu ambavyo inabidi mvitegemee, sababu sisi ni watu ambao kama unavyoweza kuona, yani we are very hungry for success and for the future, so tegemeeni vitu vikubwa.
And
Yeah, big things.
Big things are going.
okay, that's the second question she said you answer.
What was the question again, please?
I said like mnataka kwenye uko, amesema si kundi, like mko wawili Rosa Ree and Timmy. Mna mtu yeyote kwenye kichwa chenu ambaye mnaweza mkawaza mkafanya naye kitu, like chemistry yenu ikaongezeka from two parties to third parties?
Okay, so first of all, naweza tu kuclarify kwamba sisi sio kundi yenye tunaweza sema sasa ni Timmy, Rosa Ree alafu featuring mtu fulani, unanipata? But iki come through, unajua sometime wasanii, that's like I said, is all about vibe. Wewe ungekuwa ni artist sahii na ndio ile studio iko pale na huyu msee ni producer na beat imedrop, alafu unasikia ni kama ndio hii vibe imetupata hapa, tunabonga kitu fulani na make sense na ina come through. Ule mwenye anapiga verse ya kwanza ina come through na city pale ndani ya pili, ya tatu, mnaonaje? Chorus imeiva sawa, ni noma, tuna jam video, mnaonaje? Yani kuna vitu zingine zenye huwezi kupanga, unaona? But ikikam itatokea. Mimi kenye naweza sema ni for now watu waende pale hivyo kwa link ya nini, kwa tunasemaje, kwa YouTube channel yangu Timmy Tdat pale hivyo, alafu cheki Kipopo, video moja hatari sana, mtoto alikam through amekaa vizuri kwa verse ya pili, unanipata?
I saw. Yeah, sure.
Alafu pia kuna remix ya ajabu, hii remix sio yetu, ni remix of the year. So ingia pale hivyo kwa Instagram ya Rosa Ree mwenyewe, pale kwa link yake unacheki remix hatari for now.
Vipande vipande.
So for now to deal na zile vitu ambazo ziko at hand.
Mbele ya macho yetu.
Usianze kukimbiza dusi zingine kwa bushi na uko na zingine hapa. Yani handle hizi kwanza, sawa? So but yani vitu zingine zenye zinakam hatuna control over them. Music is diverse, it's vibe na huwezi kujua.
Okay.
Yeah.
Wow, that's really cool. Yani kwamba wanasubiri tunasema nini, yajayo yanafurahisha. So we should wait for that, right?
Yeah.
Tusubiri kitu ambacho kinapikwa jikoni, au sio?
Yeah.
Okay, nini Timmy, mwaka jana Diamond alienda kuzindua albamu yake ya A Boy from Tandale, Kenya, ambapo wasanii wengi sana walilalamika wakasema kwamba viwanda, naweza kusema watu wengi walimshika mkono, wakamdhamini, wakafanya hiki, wakafanya kile, akatoka na mapene kede kede, ambapo Kenya support yao, yani support ambayo Kenya wamemtoa kwa Diamond ambaye ni Mtanzania ni ndogo kuliko ambayo ile inatolewa kwa Wakenya wenyewe. Hii issue unaizungumziaje?
Singependa kuizungumzia sababu sina mengi machache ya kusema. Lakini sasa kenye naweza sema ni first of all I respect him. I respect his work. He is one talented fellow and he pushes himself vinoma. And this game or any other thing is all about strategies. Unanipata? So kama hiyo ndo strategy ilikuwa ni ya kwake, basi mbona watu ikuwe ni noma? Unanipata? Kama yeye aliona ni aje, mimi nataka mimi sahii nikasema nataka nini, tuseme timu yangu nikae chini nao niseme niaje, this year strategy yangu ni nataka kutoa album. Album yangu nataka drop August. Ikidrop August hapa Kenya mimi nimesha conquer, basi itakuwa ni kama kitu ya kawaida. Unajua it's all about buzz. So kenye ndadu nataka tutafute sehemu fulani hatari nijijaribu mwenyewe pia mimi uwezo wangu kwa country nyingine different. Niseme niaje, pale TZ niko na best yangu hatari sana Rosa Ree. So anaweza akaniangalia location fulani, anaweza niangalilia wadhamini fulani wenye tunaweza tuka team up tukafanya kitu. What's wrong with that?
Oh, he has no any grudge towards Diamond neither. Yani hakuna kinyongo chochote kwa Watanzania wala Wakenya.
Yeah, because mimi mwenyewe naweza taka, mimi mwenyewe nimekuja nimefanya muziki naye, si moja, ni mbili, unanipata? Na kuna wasanii wengine pia kibao wa Tanzania ambao nawakubali na ikikam through kwamba tufanye kazi, tutafanya kazi, unaona? Kama kunaweza kuwa na hii African Union na mapresident wanaweza kuja pamoja wafanye kazi na countries zinaweza kuja pamoja, si wasanii, unaona? Haya, nimekuja mimi mwenyewe nimepokelewa vizuri, nimeingia global pale, nafanya interview yangu, I mean just trying to, it's all about our business sana sana is all about popularity. The more you're popular, ina translate kwa ganji ile nafaa una get. So kama Strategy ya watu ni tofauti tofauti ya kuongeza demographic yao ya kusikizwa. Sasa hiyo ilikuwa ni yake, mimi na yangu, ana yake, nyinyi pia mna yenyu, sababu hamtegemei tu kusikizwa ama kuonekana hapa Tanzania, kweli? Yeah.
Okay.
Kwa msimu huu wa Pasaka, Jumbo Camera House tunawaletea ofa ya nusu bei kwa kila bidhaa ambayo inapatikana dukani kwetu. Tupo Posta Mpya, jengo la Benjamin Mkapa, mezzanine floor. Karibu sana.